Utawala utakaoshikwa na ACT Wazalendo mwaka huu utajenga mazingira kutokana na hadha nyingi walizozipata. Tuna kazi ya kuwarejesha wawekezaji hao. Na ndugu zangu niwaambie, wawekezaji pamoja na wafanyabiashara sio maadui wa Tanzania, si maadui wa nchi yoyote duniani. Hawa ni marafiki wa serikali inayokuwa madarakani. Ni ajabu iliyoje kwamba leo wawekezaji au wafanyabiashara waonekane kuwa ni maadui wa taifa letu, wanaofuatwa fuatwa, zikachukuliwa accounts zao, wakafungiwa bureau de change zao. Watetea, lazima tuwarudishe wafanya biashara wote waanze kazi upya, na watakuta mikono ya ACT Wazalendo inawakumbatia pamoja. Kama mtu anakosea kwa nafasi ya kazi yake aliyonayo au kwa nafasi ya biashara yake aliyonayo, huko duniani huwa wanaitwa kimya kimya, mnazungumza nao kimya kimya, kwa sababu kodi yao, kodi ya wafanya biashara na private sector ndio kodi zinazoendesha serikali. Unapowachukia, unapowakomoa, unapowatumbua, wakikimbia wafanyabiashara hawa ni sawa na ndege aliyoko kwenye mti, ukimrusha ameruka, atakwenda kwenye mti mwingine. ACT Wazalendo lazima tuwarudishe watu wetu ndani ya nchi, na wengine wawekezaji waje wawekeze, kwa sababu private sector au sekta binafsi ndio injini ya maendeleo, injini ya uchumi wa nchi yetu. Lazima tuwashike pamoja. Kwa hiyo lazima tuimarishe sekta binafsi, na kwa kweli kama nilivyosema, hiyo ndio injini ya uchumi wa nchi yetu. Tutaikuza diplomasia ya kiuchumi. Ndugu zangu, katika kipindi cha miaka 5 iliyomalizika, diplomasia ya kiuchumi na mahusiano yetu na nchi za nje yalidorora na kwenda chini sana. Tulitakiwa tuwe na uchumi unaopimika kwenye mali asili. Kwa mfano, katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita tuliingiza kitu gani? Watalii wangapi waliingia nchini na fedha ngapi zimepatikana? Katika upande wa bidhaa za viwandani, tulitakiwa kujua bidhaa ngapi zimeuzwa huko nje, exports, na tumeingiza revenue, fedha kiasi gani kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Katika upande wa kilimo, tulitakiwa tujue kwenye economic diplomacy tumeuza mazao gani nje ya nchi, kwa bei gani. Wizara ya Biashara